Sawa sawa na thamani ya nusu fainali ya Champions League. Yaani anayecheza nusu fainali ya Champions League kiwango atachokipata ndio kiwango ambacho thamani ya Mzize tunakipata sasa hivi.
Kwa thamani imepanda eh?
Ah, leo uwanja ulipendeza.
Kuna maua eh?
Eh? Sasa hizi hapa. Hebu naombeni mniruhusu.
Au ulikuwa umezoea yale ya Morocco?
Hapana.
Kama la mwisho, Young Africans tangu mwanze kutumia uwanja wa KMC, mechi nyingi za hapa mmefunga kwanza goli 4 kwenda juu. Siri ni nini?
Unataka kusemaje?
Siri ni nini?
Maji ukamwaga maji, ukafanya vitu vingi sana.
Mtanielewa mwisho wa msimu. Sasa hizi bado. Hizi nene taziendelee. Mtaelewana mwisho wa msimu. Gari yangu inatoka au sio yangu? Imefananisha?
Na hivi.
Na Vice imefananisha. Morocco.
Tunaambia hujaingia uwanjani, hujaingia kwenye ukumbi.
Hivi kweli mtu na akili timamu kama mimi niende nikabishane na Hashimu Ibwe?
Ulishia nje.
Kweli jamani, mtu kama mimi na akili zangu timamu nibishane ambaye mtu tukisimama hivi tupige picha za passport size yeye aonekane.
Nasema ulishia nje.
Sasa nibishane naye Hashimu, tusimame hivi afu ipigwe picha ya passport size anaonekana?
Kwani wewe naye mrefu?
Hata nywele haitaonekana. Sasa nibishane naye?
Acha basi.
Hapana, mwacheni.
Za nje tu.
Kiwango cha kimo chake ndio kiwango cha maarifa yake. Kwa hiyo tumsamehe tu.
Experience ilikuwaje kule Morocco? Tupe Ali Kamwe, maana tukio kubwa sana.
Sasa sio leo, ina siku yake maalum, nitawaita niwaelezee, kwa sababu inaanzia experience kwanza ya ndege, kukaa business class.
Sawa.
Hamjai kukaa, usishangae, business class sio mchezo.
Semaji business class kawaida.
Wewe ushakaa business class?
Nishakaa sana.
Haya, juisi wanagawa kwenye kikombe gani? Cha plastiki, cha udongo?
Mambo mengi lazima tuambie na itoa pale kidogo.
Ndo nitawaita, nitawaelezea kila kitu, msio na wasiwasi. Naandaa siku maalum ya kuwaita kuja kuwaelezea hili jambo la Morocco.
Ofisi zile pia za president.
Nimefanya mawasiliano na kituo kimoja cha habari, nafikiri kimekubali, na hiyo umoja wa online. Tafuteni wachambuzi ambao wanabishabisha hili jambo, niiteni kwenye huo mdahalo. Yaani mtu yote ambaye anaandika andika muiteni. Mwambie sisi kama umoja wa online media tunataka tufanye mdahalo na msemaji wa Yanga. Uko tayari? Kama yuko tayari mleteni mbele.
Na Hashimu awepo.
Waache kujifanya Hashimu hajui kitu. Mbona hata jambo Hashimu Ibwe?
Sisi tuta organize.
Wewe organize mchambuzi yoyote ambaye ana wasiwasi na maoni yake waeke mbele, mimi nitakuja kuzungumza nao.
Yote nawafahamu.
Wasichambue kujificha ficha pembeni wakati mimi nipo na mimi nimeenda na mimi nimeona.
Fanye mdahalo live.
Sasa usifanye kama unachambua pepo na moto kwamba umesoma tu kwenye kitabu. Nachambua Morocco ACA, mimi nimefika nimeona. Kwa hiyo mimi nitawaelezea ambacho nimeyaona.
Na pia una kipi cha kuambia mashabiki kutokana na ushindi wa leo?
Mashabiki wa Yanga wote waliokuja hapa, wote hawa, malengo yao ni kuiona Young Africans inachukua ubingwa wa ligi. Na ndio tunachokitafuta hicho. Kwa hiyo kutoka sasa hivi mechi zinazofuatia mbele, mechi ni back to back, tunakwenda kupambana kuhakikisha tunashinda hizo mechi, tukae kwenye mazingira mazuri ya kuchukua ubingwa. Hakuna story nyingine kwa sasa hivi. Sasa hivi ni ubingwa tu sha.
Mnaongoza mpaka sasa, mnaongoza ligi ndio, na pia wapinzani wenu pia watacheza kesho.
Yanga haina mpinzani. Yanga haina mpinzani kwenye ligi hii. Yanga inashindana na rekodi zake, Yanga inashindana na takwimu zake. Sisi mabingwa watetezi tunashindana kutetea ubingwa wetu. Hatuna mpinzani mwingine wa kusumbua kichwa.
Basi maji ulisema jana baada ya birthday ya Max, leo zawadi yake itaipata hapa.
Kapata tuzo hiyo. NBC nafikiri walinisikia.
Ameipata man of the match, lakini pia amesababisha penalty mara baada ya kwenye majeraha.
Na ka-assist pia goli la Musonda yeye. Kwa hiyo kapata tuzo yake ya man of the match. Unajua unapoelekea
Kuna maono eh?
Machi 8, alafu Max anazidi kuchanganya. Hebu niacheni.
Kumbe kuna machi 8 mnaiwaza.
Maji Israel Mwenda anaimudu vipi nafasi yake mpya siku hizi?
Nafasi ipi mpya ya Mwenda?
Anacheza pamoja na Kibwana Shomari, wanaanza wote kwa pamoja.
Amna, ni mipango tu ya mechi, sio kwamba ni nafasi yake, ni plani ya mechi. Mwalimu alihitaji leo aanze Israel, Pacome kidogo apumzike, amepumzika na Israel amekuwa na mchango wake, Pacome kaja baadaye kawa na mchango wake. Nilimwona yule goalkeeper anaitwa nani yule Chalamanda.
Chalamanda.
Eti Pacome kashika penalty ameenda kumtisha eti. Eti Pacome jamani. Yaani yule Chalamanda Pacome kama anakubali Chalamanda, safari Kagera nafikiri wataondoka kesho asubuhi. Kama atakubali kesho asubuhi tuje KMC hapa.
Akuje tena.
Mipira 50 ya Pacome akidaka hata mmoja nampa milioni 2. Mwambieni Chalamanda safari yao itakuwa alfajiri sana.
Wao wawili na Azizi.
Pacome nasema.
Pacome.
Yaani Chalamanda kama ana wasiwasi Pacome kabahatisha. Kesho asubuhi tudamke naye hapa. Mipira 50 akidaka hata mmoja wa Pacome nampa milioni 2. Mwambieni Chalamanda akikubali aje. Muwaini kamwambieni. Yeye anamtishia Pacome.
Tamsimamia.
Yaani mtu ana bleach hapo unamtishia.
Mtamsimamia Kamwe. Watoto.
Mambo.